Mama mmoja ametubariki na fani hizi zote hizi.
One mother blessed us with all these fans you are seeing.
Hizi fani zote ni mpya hizi, juu chini.
All these new fans you are seeing.
Mama mmoja pekee.
Only one mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ametoka hapa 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 hapa.
And she's coming from around here.
Alafu dhiki ikaja maishani mwake.
And then tribulation came into her life.
Akafukuzwa kazi kana kwamba hakufanya lamana.
She was chased away from employment like she did nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatoka kwa kazi.
She was chased away from employment.
Kweli miaka imeisha kweli.
Truly she was retired.
Lakini hata angaa mtu huagba, angaa akapewa zawadi.
But at least you have to be bid some farewell and given some rewards.
Yeye akatolewa kama kufukuzwa.
But then she was just chased out.
Na alikuwa ameanza kujaza fani huko chini.
And she had begun doing this work with the fans, buying the fans down here.
Tukamwambia dada, simama imara.
Then we told our sister, stand firm.
Usichukie watu.
Do not hate people.
Endelea kuamini Mungu wa mwanzilishi.
Continue believing in the God of the founder.
Anasema ukimtolea yeye atakutetea siku za tabu.
He said, when you give to him, he will defend you at the time of trouble.
Akaja analia machozi.
Then she came here crying.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka bila hata sherehe ya kuagba.
She left without any celebration of being bid farewell.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukamwambia tulia.
But he told her, just settle down.
Shetani anakuwinda roho yako, ingie uchungu na vita.
The devil is hunting for your soul, that you may be bitter against anybody.
Amini Mungu wa mwanzilishi.
But believe in the God of the founder.
Yesu dhalimu asahau kazi ya mtu.
He does not forget the work of anybody.
Maadamu ulimtolea Mungu kwa shukurani, kwa shukurani, dhabihu yaweza kuwa ni kujenga kanisa, lakini wafanya hivyo kwa mimi nami niwe hai mpaka leo Mungu anipe kazi hii, mpaka Mungu anipe uzazi huu, mpaka Mungu anipe kibarua hiki.
Provided you are given to God with thanksgiving. With thanksgiving, maybe a sacrifice may be of building the church. But then you are doing this because you are saying, for me to be alive and for God to give me this generation and for God to give me this employment.
Watolea Mungu moyoni ukiwa na kushukuru.
You are giving to God in your heart, thanking him.
Mimi ni nani niwe na mji huu?
Who am I to have this home?
Mimi nami hata nifikie kwa kuoa?
Who am I to reach to this marriage?
Mimi nami hata nifikie kwa kuzaa?
For me to get these children. Huh?
Amen.
Amen.
Hata wamtolea Mungu sadaka, lakini ya shukurani kule moyoni.
You are giving to God an offering, but then it's a sacrifice in your heart.
Anasema haya niite siku za shida.
Then he says, you call upon me.
Huyu mtu ameshika neno langu huyu.
This one who is abiding by my word.
Yesu anasema nitamsafisha huyu.
Then Jesus says, I'm going to cleanse him.
Mama huyo, haleluya.
So that mother, hallelujah.
Tena amepata dhiki hizo zote, tena akasema niombeni ahadi yangu hii, Bwana bado akanipa kazi, nitatimiza.
And then she got all that tribulation. Then she said, pray for me, because if I go back to work, I'm going to fulfill this.
Hakukata tamaa, hakusema mbona Mungu amwanzilisha nitende hivi.
She never fainted. She said, why is the God of honor doing me this?
Baada ya utumishi wote,
After all this serving her, then God opened a way.
Mungu akafanya mlango, akapata kazi, hata leo yuko kazini.
She got some employment. And even today she's working.
Amen.
Amen.
Miezi iliyopita akasema Mungu wa kule juu nilikuwa sijamaliza, nitamaliza.
Last month, she said, the God of, I had not completed upstairs here, I'm going to finish it.
Mwezi juzi ule akazileta zikawekwa na Mboya huku juu kote.
That is the past month there. She brought all these funds and they were installed by Mboya everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.